Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu kwa majina mimi naitwa Hussein Abdul Malik Bruno. Leo hii tupo hapa panaitwa Magomeni Kagera, mitaa inaitwa Viduka. Tumekuja kufanya interview, yani surprise kwa kundi moja la kaswida na nasheed ambalo inaitwa Mtasha Crew. Leo hii tumekuja mpaka huko mtaani kwao kuhakikisha kwamba tunakuja kufanya mahojiano ya ana kwa ana baina yetu sisi pamoja na wao. Kwa hiyo zamanami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, karibu. Usichoke kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, mwanzo mpaka mwisho. Mbele yangu hapa naweza kuona kuna vijana ambao ni wakazi katika mitaa hii. Kwa mimi niliposikia kwamba mitaa hii karibuni kuna ile kundi la kaswida na nasheed linaitwa Mtasha Crew, sijui nalipata.
Shehe, nalipata hilo kundi.
Sasa mimi nilikuwa namuulizia jamaa ambaye anaitwa Mtasha, yani Mtasha mwenyewe, sijui naweza nikampata wapi maeneo haya.
Mtasha.
Mtasha.
Mtasha watu ashatoka msikitini sasa hivi. Nilidhani kwamba ipo msikitini, lakini naomba muangalie pale, unaweza kumkuta inshallah.
Pale saluni.
Saluni pale.
Sawa, poa, asante. Poa poa. Sasa ndugu yangu mpenzi mtazamaji, tunatoka hapa mimi na wewe mpaka pale saluni, tunaenda kufanya surprise baina yangu mimi na Mtasha mwenyewe. Na imani tukishafika pale tunaweza tukampata. Tusipomkuta pale basi tunaweza tukaulizia wenyeji wetu hapo saluni, tunaweza tukamtafuta mpaka tumpate. Leo hii hatumwachi mtu salama. Karibu. Wa alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum Sheikh.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Naam.
Da, bila shaka wewe ndo Mtasha mwenyewe kama sijakosea.
Hujakosea, ndo mimi.
Basi sawa shehe wangu, mimi ni mgeni wako, natokea katika channel ya DDAY TV. Leo hii nimekuja kukufanyia interview fupi kuhusiana na wewe pamoja na kazi zako za kisanaa.
Okay, nashukuru. Karibu kae chini.
Sawa sawa shehe, asante. Naona tumekusurprise bwana.
Ndo nasema hizi surprise hizi zitakuja kutuua na pressure nyingine.
Hamna, usiogope shehe. Kawaida.
Mafanani sisi bwana. Tunatafutwa bwana.
Hamna, kawaida, usiogope.
Naam.
Shehe, awali ya yote kwamba lazima mtazamaji wetu lazima ajue kwamba tunaongea na nani. Yaani labda ujitambulishe kwa ufupi.
Mimi naitwa Isa Ali.
Naam, naam.
Almaarufu naitwa Isa Elfanani Mtasha kwa jina la kisanii.
Mtasha.
Na hapa nilipo ndo maeneo ninayoishi, ndo ninapokaa ninapofanyia shughuli zangu, na huu ndo mtaa wangu unaitwa Kiduka.
Sawa. Kwa hiyo mbali na kazi za kisanaa huwaga unakuja hapa kufanya kazi ya kinyozi?
Hii ni saluni ambayo natumia sana kwa ajili ya kushave.
Kwa ajili ya kujiweka sawa nini?
Sasa na hapa nyinyi mmenishtukiza, huyu bwana yeye katoka kidogo. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili kidogo nije, kunaona hapa kuna video vipo vinyeleo vinyeleo vije kutolewa.
Naviona.
Lakini ndo mmeniwahi. Kwa hiyo itabidi kama atakuja itabidi anisubirie tu nimalize hii kazi, atakuja ataendelea kuninyoa.
Sawa sawa shehe. Mimi nimeanza kukufahamu katika kazi nyingi za kisanaa ambazo huwaga nazisikia kupitia mitandao sana sana. Kwa hiyo labda ningeweza kujua labda background yako, labda kabla ya kufika hapa ulianzaje ni safari yako ya kisanaa kutoka ulipoanzia mpaka hapo tunapokuona wewe leo Mtasha umefika hivi.
Taratibu zangu za kisanaa zimeanza pale ambapo nilipokuja kujua kwamba ninaweza.
Ndio.
Mimi nimeanza kuzifanya hizi taratibu baada ya kuwa darasani. Walikuwa watungaji wengi, waimbaji wengi, lakini baada ya kuona kuna uwepo wa mimi kuwepo, wale wengine baada ya kutoka, mimi ndo nikajaribu kutunga.
Ndio.
Nikaja kujua mbona najua kutunga, mbona najua kuimba, kwa nini nisilifanyie kazi ile? Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwanzoni mwezi wa kwanza, ilikuwa ndo nipo katika taratibu hizi za kuendeleza hili jambo. Wakati nakaribia Ramadhani ndo nikapata idea ya kutengeneza album.
Hiyo mwaka jana.
Hiyo mwaka jana nazungumza.
Ndio.
Idea ya kutengeneza album. Lakini miaka ya nyuma huko nilikuwa naimba tu kawaida, wale wa kurekodi naimba tu kawaida. Lakini nimepata idea ya kutengeneza album, nikaona ngoja nitengeneze album, na kuna baadhi ya kaswida mwenyewe nilizitunga mwenyewe pale madrasani. Kwa hiyo nikazitumia zile zile kwa ajili ya kuziingiza katika album. Na wakati ulikuwa naingia mwezi wa Ramadhani nikatengeneza kaswida ya Ramadhani, nikatengeneza kaswida ya Eid kwa ajili watu waweze kuburudika. Ndio nikaja kuanza hapo kujua kwamba kweli naweza kufanya hiki kitu na nikaweza kufanikiwa.
Sawa sawa. Yaani kwamba inamaanisha kwamba hizo harakati zako za upande huu wa kaswida na nasheed hazikuanza muda mrefu. Umesema ilianza ni mwaka jana, si ndio? Je, kabla ya mwaka jana ni muziki umekuja kufanya kipindi hiki tunapokuona mkubwa, au tangu kipindi cha chini kwambapo ulikuwa kijana labda kama mimi au chini ya mimi?
Huko nilishafanya, lakini unajua kuto kujiamini.
Ndio. Kutokujiamini.
Yani unaweza kuwa unaweza kitu lakini hujiamini kwamba hivi kweli nitaweza kufanya hiki kitu. Mimi kuna baba zangu ambaye tulikuwa naye madrasani anaitwa Duara. Yeye ndiye alikuwa anafanya hizo shughuli. Lakini mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao namsupport. Napenda kile kitu. Tunaenda huko studio anaimba, huenda na mimi nikaingiza sauti. Naona hii sauti yangu imeingia vizuri, lakini bana usiweke sauti, bana usiweke. Mimi nakuwa nakataa. Yule basi haiki. Hata katika shooting kuna baadhi ya kaswida alishoot mimi nilikuwepo. Umeona? Kwa hiyo harakati nilizianza muda, lakini kwamba nilikuwa bado sijiamini kufanya hiki kitu. Kwa hiyo mwaka jana ndio watu wakanishika, bana fanya hiki kitu unaweza. Ndio kutengeneza kaswida, kuitoa albamu. Albamu ambayo nilitengeneza mwaka jana inaitwa Tumeletewa, ambayo ilikuwa na kaswida 4 tu.
Tumeletewa.
Tumeletewa, Ramadhani, ilikuwa na kaswida nyingine inaitwa Wakati na nyingine inaitwa Idi Mubarak. Hizo nilitengeneza, namshukuru Mungu, jambo lilikuwa limeenda na ndio nilipoanza sasa kujulikana. Baada ya hapo kutoatoa, ilikuwa wakati natoa ile mwezi wa Ramadhani, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani kulikuwa kuna tamasha litakiwa lifanyike Tanga, hilo la Adam Malaika, alikuwa anazindua albamu yake.
Ndio.
Mimi kweli kuna mtu alinipigia simu, bwana wewe ndio umeanza taratibu, lakini kuna mtu anaitwa Adam Malaika anaenda tamasha, jaribu kumuingia, mnaweza ukapata nafasi na kuingia kwenye tamasha. Nikaona sawa, na mimi sikusita kwa sababu ile jambo tena lishakuwa katika moyo. Mimi kweli nikampigia simu Adam Malaika, kweli akaniambia ndugu yangu haina shida, tutasapotiana hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaitana, tutakutana nini tunapanga. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu akanipigia simu siku tukakutana katika madrasa yake kule Vingunguti. Kweli tumekaa tumejadili hadi ikafikia stage kwamba tukirudi katika tamasha tuandae kitu kinachoitwa Malaika Classic.
Hiyo Malaika Classic ilikuwa ndo nini?
Ilikuwa ni lebo hiyo, kikundi nacho kiundwe Malaika Classic, ambao atakuwepo Adam Malaika, atakuwepo mimi, kuna kijana mmoja kwa Omari, walikuwa wengi tu
Kwa maana hiyo ni kwamba kabla ya kuwa katika Mtasha Crew uliwahi kuwa katika hiyo hapo lebo ambayo inaitwa Malaika Classic.
kabisa. Ndio.
Sasa ni kipi labda kilichokufanya mpaka tusikuone tena kule katika Malaika Classic, sasa hivi tunakuona katika Mtasha Crew?
Unajua hata Mtume alikuwa amesema kwamba ukiona umekaa sehemu moja hukuona chochote kinachoendelea, mafanikio, movement yote hakuna ya kimafanikio au ya kimaendeleo, basi ama nenda katika hatua nyingine. Bi maana kama mimi niko hapa Kagera sioni mafanikio, basi nihamie hata Buguruni naweza nikapata mafanikio. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni msamiati ambao umeuelewa nini nimemaanisha.
Hapo nimekuelewa, lakini kwamba ulitoka tu kwa wema, si kwa ubaya.
Ya, nimetoka tu kwa wema mzuri tu, na mpaka leo mimi wasanii wa Malaika Classic nawasiliana na hata huyo CEO wao Adam Malaika, tunawasiliana, tunapigiana simu bila shaka.
Kuna kazi yote labda ulishawahi kukaa ukawaza labda ufanye na huyo CEO wa Malaika Classic?
Au kweli kazi ilikuwa ni baada kweli kukaa kutengeneza jambo, lakini kwamba niliandaga mimi kazi hii moja, ilikuwa ni idea. Baada ya kukaa tukajua ndio tusitengeneze kaswida ambayo itatushirikisha sisi sote, kwa sababu tushaunda classic. Tengeneza kaswida moja ambayo kaswida itakaba jina la umoja. Sisi tu moja, tengeneza kaswida yenye umoja. Kweli ilipitishwa na mimi nikapewa jukumu la kutengeneza chorus na sauti yake na verse, kila kitu, lakini mimi nikaomba nitengeneze chorus. Kweli mimi nikatengeneza chorus nikatuma, nilituma na sauti, lakini kumbe wakati natuma sauti bando langu mimi liliisha, kwa sababu nilituma sauti na mashairi nilituma katika wakati miwili tofauti. Mashairi nilituma asubuhi, sauti nikaituma jioni. Sasa jioni kwa bando lishaisha. Sasa na mimi mawazo yangu yote bando lipo. Sababu nilipotuma tu nikazima data nikaachana na. Sasa nikampigia mimi Adamu, bwana kuna jambo nimekutumia hapo, hebu liangalie. Kweli mashairi kayaona, lakini sauti hakuiona. Umeona? Na mimi nilisafiri, nilikuwa Dodoma.
Iko ilikuwa ni changamoto.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto upande wangu. Kwa mimi nilienda hadi Dodoma.
Lakini kwa Dodoma sasa kule ndo naona katika magrupu huku ndo mashairi yatengenezwa, nikaja kuona wanaenda studio kwa ajili ya kutengeneza hiyo nini, nikaona sauti ambayo nilitengeneza mimi na sauti ambayo kaitengeneza yeye ni sauti mbili zikawa tofauti, kwa hiyo itabidi iingizwe sauti ya kwake. Lakini mimi sikuimba hiyo kasida. Waliimba aliimba yeye mwenyewe Adamu, aliimba na binti mmoja anaitwa Warda, kuna mtu mmoja anaitwa Abduli na Omari. Hao ndo walikuja wakaimba hiyo kasida wakaikamilisha. Sisi wengine tulikuwa ni watu ambao kutoa point kwamba hapo limekaa vizuri, hapo fanya hivi, fanya hivi, basi kwa sababu sisi wengine tulikuwa ni watu wa kusafiri.
Naam Sheikh, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana kazi zako ama wanakufuatilia sana katika mitandao ya kijamii. Kuna interview moja niliona katika channel fulani hivi ambayo ulizungumzia kuhusu Mtasha Crew kwamba kulikuwa kuna members kama wangapi, kama 5 6 hivi sikosei. Je, members ni wale wale au wameongezeka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba crew yangu kwanza inapendwa. Na naweza nikasema inapendwa kulingana na mimi mwenyewe jinsi ambavyo naishi nao. Crew yangu imezidi watu wengi sana sasa hivi.
Sasa hivi wanafikia wangapi?
Sasa hivi nina watu kama takriban 15.
15. Mashallah.
Na hao 15 namshukuru Mwenyezi Mungu, mmoja wapo katika 15 ni mlezi. Ni mtu mzima, ni mlezi, anaitwa Sheikh Muhsin Ali. Yeye ndo lolote linalolijadili, tunalofanya, kama hayupo kwenye kikao basi tunamfikishia, anatupa mawazo na atatupeleka, yani atatufanyia chochote ili mradi ili jambo liende vizuri. Wawili, mmoja ni katibu, ni mwenyekiti na mwingine ni katibu. Yani ni katibu pamoja na msemaji mkuu. Mwenyekiti hatukuweka kwa sababu mwenyekiti tunasimama tu pale pale kama CEO, tunaweka mwenyekiti. Lakini katibu pamoja na msemaji mkuu. Hawa nao si waimbaji wala si watu wa kaswida, lakini hawa uongozi, hawa ni katika swala la uongozi na wapo.
Leo ni katika swala la uongozi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ili jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo wapo watu kama 15. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu katika wanaume nipo mimi, yupo kijana mmoja tu Omari, huyo yupo toka muda, mwingine anaitwa Singam, huyo yupo, kuna mwingine anaitwa Abbas naye yupo, kuna mwingine anaitwa Anwari yupo, wapo wengine wawili, hawa siwezi kuwataja kwa sasa hivi sababu kidogo wana matatizo. Watakapokuwa kidogo official, wapo official, lakini watakapozidi kuwa official nafikiri wao nitawa introduce katika hili. Lakini katika wanawake ninaye bibi mmoja anaitwa Ukhti Switi, naye mwingine anaitwa Leilu, mwingine anaitwa Mwanakheri, na naye mwingine anaitwa Zainab. Hao wote ni waimbaji, wako 9. Hao ni 9 tu kama waimbaji, nikijumlisha na hao wengine ambao sijataja katika upande wa uongozi na ambao sijataja, na wanafika 15.
Sasa Sheikh, ni changamoto gani ambazo labda mnapitia nyie kama Mtasha Crew katika hii hapa upande wa nini wa kaswida na nashdi? Changamoto mnazozipitia kila siku.
Changamoto ya kwanza, Mtasha Crew inajitegemea. Inajitegemea katika kurekodi, katika kufanya shooting. Hatuna mdhamini kwa sababu wasanii wangu wengi ni wachanga. Msanii mchanga ukimwambia bwana kuna kaswida inatakiwa ichangie 2000 2000 karekodiwe, unampa tabu hapo. Kwa sababu moja, tabu unayompa yeye, unampa tabu ya kutafuta 2000, afu unampa tabu ya kukaa chini kutengeneza kitu kizuri. Nampa shughuli kubwa tofauti na mimi. Mimi naweza nikatafuta pesa nikaweka pembeni, alafu nikatafuta muda nikatengeneza kitu kizuri. Yeye inategemea na upataji wake wa pesa, na kwa ni mtihani zaidi. Kwa unapata changamoto hapo kwa wasanii wangu kuto kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo kupata management ni jambo zuri sana. Kupata management kwa sababu ndio inatufanya kwamba vichwa vyetu viwe vyepesi, sababu hatufikiri kitu ambacho kigumu. Pesa ni kitu kimoja kigumu sana kukifikiria. Sababu nakifikiria nipate pesa ninaitumiaje, kuipata tupo tu ni shughuli.
Sasa umezungumzia swala la utengenezaji wa kitu kizuri, si ndio? Katika utaratibu wenu nyinyi ambao umejiwekea katika huko kutengeneza kitu kizuri, maana ni uandishi, si ndio? Je, nyinyi wote ni waandishi katika hiyo hapo crew yenu?
Kuna baadhi ya waandishi, wengine sio waandishi.
Huwaga mnajigawa vipi hapo katika kuhakikisha kwamba kila mmoja, kila member ni katika crew anakuwa anatoa kitu, anatoa jambo kwa wakati na inakuwa jambo zuri ambapo likifika masikioni mwa wasikilizaji basi inakuwa jambo zuri zaidi. Mmejigawa vipi hapo?
Mara nyingi mimi napendaga sana kuwasiliana na waandishi.
Mimi mwenyewe ni mwandishi, yupo Anwari mwandishi, wapo kama watu wanne wote waandishi. Sasa kilichokuwepo pale wanadili na waandishi kwamba wewe nataka uandike kaswida hizi, moja utaimba wewe, moja utampa mtu fulani. Mwangalie yule mtu fulani sauti yake, angalia kaswida ambayo inamfaa. Hata mimi napo natunga kaswida kama tatu hivi. Katika zile kaswida tatu naangalia nimpe huyu, nimpe huyu, kulingana na ule utunzi ambao nimeutunga. Au tunaweza tukatunga kaswida nyingi, zingine tunashirikiana, jamani inatakiwa ishambuliwe na watu wanne wa crew, inakuwa ni kaswida ya crew, wengine inatakiwa ishambuliwe na watu watano. Umeona? Bi maana hivyo ndo mfumo ambao nautumia.
Umejiwekea. Sawa Sheikh. Sasa labda soko la kaswida na nashdi kwa upande wa Afrika Mashariki kwa ujumla na Tanzania yetu unalionaje?
Wallahi kiukweli soko sio jepesi. Soko ni zito na soko ni gumu sana, kwa sababu mimi hadi nitoe albamu iuzike lazima nitoe hela audio, nitoe hela video, ushanielewa? Nitoe hela location, umeona? Nilipe watu, umeona, watakao kuwepo. Kwa hiyo ukiangalia ile gharama yote utakuta kaswida moja ishakugharimu hata 400,000 500,000. Kaswida moja tu.
Hiyo moja.
Umeona? Sasa vuta picha kaswida tano hapo, bi maana una milioni 2.5 unatakiwa uitoe. Lakini katika soko letu sisi, uuzaji wetu sisi, ukiuza albamu imekuwa gumu sana mpaka uende siku kwa Muhindi, na Muhindi siku hizi kununua albamu anaangalia na shughuli kweli. Ukienda sehemu nyingine labda bwana kaniuze hii albamu yangu, anakwambia sasa albamu mimi mwenyewe nauza 2000, wewe nikuuzie bei gani? Bi maana kinamna moja na lazima akuuzie buku, wewe mpe akupe buku 1000. Umeona? Hapo kuna unyonyaji.
Yaani kwenye soko kuna unyonyaji.
Umeona? Sasa kimazingira sasa hivi ndio maana unakuta hata wasanii wetu walikuwa wanafanya mambo albamu kwa sasa ni wa Bongo Flava, lakini kimazingira yao sasa hivi wameachana na masuala ya albamu, wanaweka single. Maana yake kwamba anajua kabisa YouTube mimi inanilipa, na subscribers milioni 1. YouTube sio hela ndogo, subscribe milioni 1. Unaangalia ndani ya siku moja mtu ana viewers 200,000 300,000 ndani ya siku, bi maana hela kwao inaingia kwa sampuli hiyo. Umeona? Sasa kuona sisi tunajaribu kutengeneza ili na sisi tulijilipe kwa sampuli hiyo. Kweli sasa hivi tunaendelea kwa ajili ya album, tunatengeneza matamasha. Bi maana wewe unakuja kupata kwamba unapotengeneza tamasha lile unaingiza hela kupitia tamasha, kiingilio pamoja unaingiza katika CD. Umeona? Ndio unaingiza kisampulio. Lakini watu wanafeli sasa hivi.
Kivipi?
Wanafeli kwa sababu naweza nikasema ni labda watu uitikiaji umekuwa ni mdogo sana katika masuala ya kidini. Kwa sababu mimi natoa mfano kama Adam Malaika. Na sipendi kwa sababu ni mwimba kaswida mwenzangu. Napenda maendeleo yake na napenda, sipendi kusikia tu akimzungumzia vibaya. Lakini inatokea kwa sababu ishatokea. Amefanya matamasha mawili lakini yote imekuwa ni hasara juu yake. Tamasha hilo kalifanya Tanga hasara. Hata watu waliopeleka kule wasanii wengine hakuwalipa, wengine hadi alifikia stage kwamba bora mimi naacha masuala ya kuimba kaswida. Umeona kwa sababu gani hasara imemkuta mwisho siku atakakamata afanye nini? Alivyorudi huko akaingia tena, akaandaa tena tamasha lingine kama ulisikia Madina event. Kaandaa lile tamasha napo ile hasara tupu. Kwa mwisho wa siku akaongelewa vibaya, tapeli hivi na hivi na hivi. Naweza nikasema kwamba sisi hatuna uitikio kwamba mtu kila siku anaposti Facebook, Instagram, WhatsApp, kila siku, kila sehemu, hadi kwenye interview za radio, TV anaenda kufanya. Kwa nini tunashindwa kwa tukusupport? Kwa ugumu unao unatokana na hapo
Yani changamoto nyingine kwenu nyie upande wa kaswida na nashdi, yani support ya watu, yani wasikilizaji, si ndio, inakuwa ni ndogo sana.
sana ndogo. Labda support itoke kwa ndugu zako. Umeona? Kwa hiyo leo ni changamoto kubwa sana kiupande wa kaswida, na ndio maana soko tunaliona linayumba yumba. Ndio maana wewe angalia wasanii wa kaswida wote Tanzania. Umeelewa vizuri? Angalia wote.
Nakupata.
Hakuna mwenye nyumba yake, kwanza la kwanza. Hakuna mtu kajenga, na nyumba yangu nimejenga kwa ajili ya kaswida hii.
Hakuna.
Hakuna. Hilo la kwanza. La pili, hakuna mtu ambaye wengine wanaishi makwao, lakini wengine wamepanga. Angalia kazi zao wanazozifanya. Huyo
Yaani hizo ni kazi nje ya nini ya kaswida na nashdi.
yaani angalia kazi wanazofanya, utakuta huyu mganga, Umeona? Huyu anauza nazi gengeni, huyu haeleweki anachokifanya, mwingine anakaa nyumbani subiria mama akapika are. Umeona?
Ndo kazi zao.
Ndio kazi zao. Kwa hiyo huyu atafanikiwa vipi?
Sasa shehe, hapo hapo mimi nina swali. Umeona? Wewe hizo changamoto zote umeziona kwamba umeona kwamba waimbaji wengi wa kaswida na nashdi maendeleo yanakuwa ni madogo kwa kupitia kazi zao, si ndio? Na pia nilipokuja hapa mara kwanza nikakuuliza shehe, mbali na upande wa kaswida na nashdi, je, hapa ni sehemu ambapo unapojishikiza nje na kaswida na nashdi? Wewe kama wewe, si ndio, ulipata msukumo gani ama kipi kilichokushawishi mpaka kutofanya haba muziki ambapo mengine tunaiona, kwa mfano upande wa Bongo Flava hizi tunazoziona, si ndio? Ulipata msukumo gani, nini kilikushawishi mpaka ukaingia huko akati unajua kwamba maslahi hakuna?
Jambo la kwanza, kwanza nataka nipate radhi ya Mwenyezi Mungu. Mimi bwana, ukisikiliza kaswida zangu, sina kaswida ya mipasho. Mimi kaswida zangu zote zinalenga katika usia. Tunahusiana. Bi maana mimi kaswida zangu nyingi mawaidha. Hilo la kwanza. Kwanza nataka nifikishe tu ujumbe la kwanza. Alafu la pili, mimi nilikuwa nina imani kwamba ninaweza nikalimudu hili. Umeona? Naweza nikalimudu kivipi? Kwa sababu mimi ukiachana na kuimba kaswida, mimi ninamiliki pikipiki. Umeona? Bi maana nina uwezo wa kupata pesa. Namiliki ofisi, naweza kupata pesa. Mtu asije akaona labda bwana na pikipiki ana ofisi, kwa hiyo siwezi nikamsupport. Mimi pikipiki, ofisi, kwa sababu mimi nina familia nyumbani na niangalia baba, mama na wadogo zangu mimi. Umeona?
Ambao wote tegemezi ni wewe.
Wananiangalia. Umeona? Kwa hiyo ile itatumika kifamilia, lakini kwamba support ya mtu itatumika kikazi zaidi. Bi maana support yake sio kama inapotea bure. Atakuja hapo, bana, mimi nataka mfanye albamu moja. Mimi albamu nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu tuweze kuisambaza, mimi nitatoa kila kitu. Akosi katika hata sisi tukikosa kitu ile, lakini mwenye hela yake aliotoa kitu chake aliyotusupport pia apate. Hiyo inawezekana.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yangu Mtasha, mengi kayazungumza, na najua ungeweza kutamani kusikia kipi ambacho Mtasha waga anafanya, yani ungependa kusikia sauti yake, labda waga anaimbaga nini ama yupoje katika upande wa sauti. Basi karibu na umsikilize. Wananchi wangependa kusikia, tafadhali kazi moja ambayo labda uliifanya ili kwamba akishasikia ajue kumbe ni mtu huyu, ili iwe rahisi kwa yeye kujua. Karibu.
Shukrani. Nafikiri kwa sababu tupo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi karibuni nimetoa kaswida ya Ramadhani, japo sio video, ni audio. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri nikaimba miongoni mwa kipande ambacho nimeimba katika hiyo kaswida ya Ramadhani. Unaona? Umekuja mwezi mwema kwetu sisi Islama, wenye siku 30 iwe ni kheri kwa umma. Umekuja mwezi mwema kwetu sisi Islama, wenye siku 30 iwe ni kheri kwa umma. Tutumie vizuri kwa kuleta idhikari, kumtukuza Jalali, kufanya yale ya kheri. Tutumie vizuri kwa kuleta idhikari, kumtukuza Jalali, kufanya yale ya kheri. Hiyo ni miongoni mwa
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia shekhe wangu hapa na sauti tamu ambayo alotuimbia, na imani utakuwa umeenjoy sauti yake. Huyu ndo Mtasha mwenyewe ambaye ni CEO wa Mtasha Crew. Ya, kaswida yako unaweza tukaipata wapi shehe?
kasida yangu mimi iko YouTube. Ukiingia YouTube ukiandika Issa Elfanani Mtasha unaipata, unazipata zote pale. Utakuta kasida yangu ya lengo, utakuta Ramadhani, utakuta tena Ramadhani, utakuta ya wakati. Niliposti kasida 4.
Kama ulivyosema mwanzo kwamba kwa kipindi cha sasa hivi ukizingatia bana masuala ya corona, si ndio? Matamasha na kwa si sana kufanyika, si ndio? Yani inakuwa hakuna ule uwezekano tena kufanyika matamasha, si ndio? Umesema kwamba kule YouTube, si ndio, ndio ambapo ulipolenga wewe. Je, uko YouTube unaona mafanikio?
YouTube kwa sasa hivi mafanikio bado hayajaja, lakini kwamba YouTube inahitaji wewe mwenyewe nguvu yako ya ziada, kwa sababu YouTube inataka subscribers, inataka viewers. Kwa hiyo unapoweka kitu Inatakiwa ile subscribers zizidi na viewers zinazo zipande. Kwa hiyo zote ni mwenyewe changamoto yako, na wewe mwenyewe ndo unatakiwa ukimbize kweli zipatikane hizo vitu.
Yaani kuipush.
Kweli. Kwa hiyo
Huko kwenye hizo YouTube channel, si ndio? Kuna YouTube channel ya wewe Mtasha kama Mtasha, au ipo ile pale ya crew nzima ambapo labda wewe uko na kazi yako una posti kwenye crew, nani ulisema kuna nani Sheikh Omari, si ndio? Ambaye yeye naye akiwa na kazi yake anaposti katika crew, au kwamba kila mmoja na ile channel yake yeye kama yeye.
kaswida zinategemeana. Kuna akaunti tatu. Kuna akaunti ya Mtasha Crew, kuna akaunti ya Issa Alfanani Mtasha, kuna akaunti ya Omari Shehoza. Hizo akaunti tatu ni akaunti tatu tofauti. Hii ya Mtasha Crew inatumika katika crew ambazo kaswida za crew, mfano kama kaimba kama hivi, kuna kaswida ya Kimwana, kaimba Khtiswiti, kaimba na Anuari. Ile ni ya Mtasha Crew. Kuna kaswida kaimba nimeimba mimi na Abbas, ile ni kwa ni kaswida ambayo kwangu mimi. Hii Abbas kama nimemshirikisha. Umeona, japo ndo kaanza kuimba lakini mimi kama nimemshirikisha. Ile nilitia katika akaunti yangu mimi. Na kuna kaswida ambayo inaitwa Mitihani ya Manane, hiyo kaimba Omari. Hiyo kati yeye kwa sababu kaimba yeye imewekwa katika nini yake YouTube channel yake. Kwa hiyo hivyo vitu vinategemeana. Tukiwa tunashambulia kaswida moja, basi ile inakuwa ya kikundi. Tukiwa kaswida moja umeimba peke yako, labda umemshirikisha mtu, basi inakuwa ya mtu.
Hapo nimekupata shehe wangu. Sasa tukija katika swala la nini la kama ulivyosema kuna watoto wa kike, si ndio? Katika hii hapo crew yako, si ndio? Je, ushiriki wao unakuwaje katika hiyo hapo crew?
Watoto wangu wa kike kwanza mpaka sasa hivi nimemintroduce mtoto wa kike mmoja mpaka sasa hivi. Ndio nimemintroduce ambaye ndo kashaimba. Mimi watoto wangu wa kike mara nyingi huwa siwabani sana katika masuala ya kutengeneza vitu. Kwa sababu mwanamke ni mwanamke, mwanaume ndo kichwa cha familia. Mwanamke anaweza akakwambia mimi sina, wewe ndo mwanaume, unatakiwa uwe nacho, wewe ndo umpatie. Kwa hiyo ushiriki wao kwanza ni kwenye kuimba. Na hakikisha hadi nao wanaimba, ushiriki wao wa kwanza. Wa pili, kama wanakuwa wanacho katika ile dondoo dondoo ya kutengeneza cha kwangu mimi, basi watoto washiriki, basi nao watakuwa nacho watakitoa.
Basi shehe wangu, sisi katika kipindi chetu hiki tuna kitu kinaitwa Tujuze. Umeona, tungependa labda wewe utujuze ni kitu gani ambacho labda ungependa kuwajuza mashabiki zako kwamba sasa hivi muda kama huu anakutazama na kukusikiliza pia. Ungependa labda kuongea nini kwa kumalizia, ni kwa uchache?
Ndani ya Issa Alfanani Mtasha imezalika kitu kinachoitwa Mtasha Crew. Ndani ya Mtasha Crew kuna wasanii kama 10 hivi waimbaji. Hivyo naomba kwa mafansi wangu, kama kweli tuna mapenzi ya dhati na Mtasha Crew au tuna mapenzi ya dhati na Issa Alfanani Mtasha, basi tuna mapenzi ya dhati na hawa waliokuwa ndani ya Mtasha Crew. Tusapoti kazi zao, tuwapende, tuwe nao karibu, tuwajali. Umeona, yanapotokea majambo kama mfano baada ya kuisha swala la corona, kuna swala tutaliandaa la tamasha ambalo tutatambulisha albamu yetu mpya. Kwa hiyo tujue kabisa kama linakuja jambo kubwa. Sasa wale wapenzi wa Mtasha Crew, wapenzi wa Issa Alfanani Mtasha, sasa ndo muda wao huu wa kujimwamwaya, yani wa kuwa happy muda wote, kwa sababu wajua kabisa kuna jambo kubwa linakuja mbeleni, liko njiani.
Niko njiani.
Kisha tulijanga, bi maana lijambo kwanza, ile jambo litakuwa limebeba kwanza kutambulisha nini, kutambulisha albamu yetu mpya, lakini pia kutakuwa kuna dua moja kubwa sana itafanyika pale. Hiyo watu sio ya kukosa. Kwanza la kumshukuru, hiyo dua kwanza itakuwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile janga kuondoka. Alafu dua ya pili kwa yote mwenye matatizo.
Basi Allah amzuie.
Watakuwepo mashehe pale kwa ajili ya kusoma dua, Allah atafanya wepesi katika hili jambo.
Naam shehe.
Kwa hiyo watu wasikose, kuna mambo mazuri yanakuja hapo mbeleni.
Sasa kwa yule ambaye angetaka labda akutafute wewe kama wewe au kuitafuta ile Mtasha Crew kwa mawili matatu, kwa kazi, kwa ushauri, kwa maoni, kwa chochote kile, anawatafutaje ama anakupataje?
Kwa kunipata mimi kama kiongozi, aingie Facebook, andika Issa Elfanani Mtasha. Issa Elfanani Mtasha, hii Isa hii sio Isa ya Kiswahili.
Isa hii ni Isa ya Kizungu ambayo E ya mwanzo imesimama katika alfabeti ya A, embe.
Embe yani.
Isa so saa imesimama katika ile saa ya mheshimiwa saa, Isa
Sasa mheshimiwa. Yani embe F S I R.
SIR.
Sawa.
Afuko Elfanani Mtasha inaendelea.
Hiyo ni kwa upande wa
Facebook, anitafute kwa Facebook, aingie messenger ajieleze kila kitu. Mimi nikiingia pale najua moja kwa moja jambo limeenda vipi. Kwa mtu unakuwa mwepesi kumintroduce na kujua huyu anataka kitu gani. Au anitafute kwa WhatsApp 0656 0656 32 77 63 67 mwisho. 0656 32 77 67.
67.
Nafikiri akinitafuta kwa namba hiyo atanipata kwa WhatsApp. Lakini wengine anitafute kwa, kama atanikosa kwa WhatsApp ataona siku moja imepita, siku nzima imepiga tiki moja tu ile hata haijabadilika rangi, basi anitafute kwa namba hii hapa 0718 0718 56 16 67 0718 56 16 67. Hii atanipigia kunitumia message.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yangu ambavyo alivyojieleza, na imani utakuwa umejifunza mengi, umeyajua mengi, kufahamu, umesikia mwenyewe kwa kupitia leo interview yetu tuliokuwa na ndugu yetu hapa Mtasha Elfanani. Mwisho wa kipindi hiki ndio ujio wa vingi vizuri ambavyo viko njiani, ila cha msingi ninachopenda kukukumbusha, usisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni DDAY TV, ambayo ni DDAY TV.
DDAY TV, msitu wa maarifa.